On Friday date 6 kutakuwa na Eid al-Adha. Waislamu watakuwa na celebrate hapa hivi Kenya, itakuwa ni public holiday. Lakini story yangu hata haiko Kenya. Mahali story yangu iko ni uko pande za Palestine. Palestine kuna mtaa inaitwa Gaza, na hiyo mtaa mazee kuna kuanga na vita, like hiyo area watu kama 52K wameshagenya, watu wengine over 2 million wamekuwa displaced. Yani hiyo mtaa ni ngori. Sasa hiyo mtaa inakwanga ni mtaa ya Waislamu, au ndio watu wengi huko hivyo, yani hiyo ni nchi ya Waislamu, unanipata? Sasa mazee, kutoka hapa hivi pande ya Kenya, okay, turudi huko hivyo kwanza, kuna kitu inaitwa Voice of Palestine, na hiyo organization inaitwa Voice of Palestine, iko na organization zingine mingi zenye ziko hapa hivi Kenya. Na sasa hiyo Voice of Palestine imekuwa able kupatiwa 5.4 million na Wakenya Waislamu, yani wameraisizwa maganji, wakasema hizi wanataka kupatia wale Waislamu wenye wako pande ya Gaza, watoto wale wa mabwana wako huko, wale mabibi wako huko, wameambiwa watapatiwa humanitarian support ya 5.4 million kutoka pande ya Kenya. Na hao hii maganji inafaa kuwafikia ni kuna mifugo zenye zinafaa kuchinjwa pande ya Egypt, alafu sasa ile time yenye humanitarian corridors za huko hivyo Palestine zitafunguliwa, saa hizo ndio vile au watu wako pande ya Palestine Gaza watakuwa able kupata hiyo support yenye wamepata kutoka pande ya Kenya. Na bado as Waislamu wanaendelea kumark na hiyo sherehe yao, na pia as wanaendelea kusaidia au Waislamu wenzao wenye wanateseka mazee wakikuwa ile pande ya Gaza hapa hivi Kenya ama si Kenya, tuendelee tuna hiyo Voice of Palestine, mkubwa wake na cheki anaitwa Sheriff, na Sheriff mazee amekuwa anasemaje that ni vizuri kama amri jeshi wetu hapa hivi Kenya, hata pia bunge yetu wanaweza kuwa tu na siku mazee waende wakwange wana condemn zile stories na happen huko pande ya Palestine. Yani anasema that ni vizuri nchi kama Kenya ikikuwa place yenye inaweza ikaongelelea hiyo injustice wa condemn ile ya kabisa kabisa. So mazee, hivyo ndio vile kuko na bado nikimalizia, okay, tukimalizia sasa tukiwa na Sheriff, okay, Sheriff akimalizia nikikuchapia, alikuwa anasema ati si hata ati Waislamu peke yake, all Kenyans, na sana sana hata pia watu hata wa hizo religion zingine, si lazima ati ukuwe wewe ni Muislamu ndio usaidie wale wenye wako pande ya Gaza. Tunacheki wewe pia ukikuwa kwa religion yako ama pia wewe kama ni non-believer unaweza ukasaidia tu. Usaidizi ni kitu mzuri sana, si ndio? Big up Waislamu mazee, na hiyo holiday iwabambe sana. Na sijui location, niwaambie location mi niko wapi ndio mniambie nikujie biriani. Watu mko Eastleigh bana, pigeni hata simu tukuje tukule biriani.